Hello, the Lucky Mum family. I'm back again. I have to apologize. My network has not been that stable, but I'm back. Okay. If you were here the first time I was doing this show about Eunice Wanjiru Kariuki, I want to apologize that my network was not that stable, but I'm back because I want us to do something to rescue this girl wherever she is. And we have to pray for her. May God protect her wherever she is. Let me try to speak English a little bit because I know I have followers who don't understand my local language, which is Swahili. What I'm sharing here is about a housemaid who was working in Saudi Arabia. Her name is Eunice Wanjiru Kariuki. She went to Saudi Arabia by a Kenyan agency by the name Lion Star Recruitment Agency and Saudi Arabia Agency's Worldwide Recruitment Office. She had a misunderstanding with the boss, and the boss decided to throw her out of the house at midnight. And then since then, she has been missing. She has been offline. So I'm here to do a follow-up and see what will happen. I know people will be like, why are you sharing this here, Lucky Mum? When we have a case in Saudi Arabia, most of the time I come here on my platform. This platform is not for me only. It's for those people who need our help as the Lucky Mum family. So most of the time, if I have a case which I can't handle as an individual, I just share with the Lucky Mum family. We share it out. We get our destiny helpers here. So that is the reason why I share this information in this platform. So I'm going to share the numbers of the agency. That is the Lion Star Agency, which is being directed by Madam Director, who is called Rose. And then I'm going to give out the number of Worldwide Recruitment Office of Saudi Arabia. And then I'm going to share the number of the boss who threw the lady outside the house at midnight. Since then, that girl is missing. So I know there are some people who don't understand Swahili. That is why I've decided to give you information briefly of what's going on. So in case maybe you missed the clip, I have shared the clip here in the comment section showing the lady. She's very young. From the look of the face, you can see that she's young. So maybe this boss just decided to take advantage of this lady and threw out of the house, and now she has been missing and the family is worried. Ongaya saying so humiliating. Sure. So Faith Mora, uko live ama? Aki nimekumiss live mingi watching from Lebanon. Thank you. Niko live because I've been busy for the last 2 days. That is why you have not seen me coming live the way I used to come live here. But now I have to tell you niko free na nimerudi kazi. Sometimes nakuanga busy lakini najaribu ku squeeze schedule yangu ikuwe sawa, at least pia niweze kusaidia my fellow maids. Tracy Kemi anasema keep up the good work watching from Saudi Arabia. Mungu afunike na damu yake. Amen. Frida anasema hi mom, keep up the good work. God bless you. Tabi is saying there is another girl who came boy then went missing from last month up to now. Numbers are not going through when you call. Yeah, I got the information and I told there's somebody kama unasema the brown lady mwenye nimetumiwa picha yake ambayo ni Kemboi and she has been missing. I told you, you send the information to my WhatsApp number. I guess I shared the number with the person who mwenye alikuwa na hiyo information. I just do a follow up. But for now tunashughulikia msichana ambaye anaitwa Eunice Wanjiru Kariuki. Nataka kuweka namba ya ofisi yake ya Kenya ya huyu madam anaitwa Rose, so that we try and ask Rose if she's aware where is this girl by the name Eunice Wanjiru. Juu yeye alikuwa ameshamuuza pesa akaweka kwa mfuko, msichana akaenda kazi, amefika pale boss amekuwa mbaya ama wamekosana, wamekuwa na misunderstanding, boss amejam, amemtupa nje usiku wa manane. Na watu wanafaa kujua our ladies go through a lot. Ni vile those wenye zile cases tunapata ni sosa, meaning kwa ground vitu sio vile tunafikiria. So Lion Star Recruitment Agency of Director Rose, anaitwa director. So kuna msichana rafiki yake anaitwa Caroline, alikuwa anasema they were friends, they were in the same training. Wakati walisikia mwenzao amepatwa na shida, walijaribu kuongea na Rose ambaye ni director na aliwa disappoint. She told them that she was going to do a follow up, but since then she has not been picking their calls. They have a WhatsApp group of Lion Star, those maids Lion Star are taken to Saudi Arabia. So they decided to reach the agent, and the agent promised that she was going to do a follow-up, but she finally disappointed them. Hakufanya follow-up. Now the fun thing is that the moment they call her, she doesn't respond. So I'm just sharing her number here. We try to call her as the Lucky Mum family and ask her about the whereabouts of this lady called Eunice Wanjiru Kariuki. Sometimes it's good to make this world a better place kwa kila mtu. Ndio mi naambia watu kila siku. So ofisi yake ya Saudi Arabia inaitwa Worldwide Recruitment Office. I'm sharing their number here. If you happen to come from the same office, you can contact your office and ask them to trace a girl by the name Eunice Wanjiru Kariuki so that tuone pia kama atapatikana, because the family is so worried. And her boss, napeana namba ya boss wake mwenye alimtupa nje. We want to know why he could not take her back to the office na akaamua kumtupa kwa streets. Kwani alimfanyia nini yenye angeweza kumrudisha kwa ofisi? Yeah. I've shared. I just want to pin the comment so that if you see these numbers, jaribu kupiga hata moja. Hai mambo ya kublock mashagala. I don't understand vile unasema. Evelyn anasema, "Hi mom, let God bless you kwa ile kazi unafanya. Keep up the good work, watching from Saudi Tabuk." Thank you. So I want these people, the 97 people who are watching right now, the only thing I want to ask you first, if you are watching and you feel like this might be your sister, huyu ni kazini yako, anaweza kuwa mama yako, anaweza kuwa relative, anaweza kuwa friend. If you are watching this video, I want to request you, you share it out. You share it out because we are creating awareness. We want many people to understand that there are some bosses wenye wanaweza kukutupa nje hata usiku wa manane na wasijali. Like the boss ya huyu msichana Wanjiru, hakuna vile unaweza nunua mtu from outside your country akuje kukufanyia kazi kwa country yako, you get mkuwe na misunderstanding, then you decide to throw this person outside at midnight. Na ni kama like hakuna kitu imefanyika, ni kama vile unaweza tupa tu mbegu ya avocado hivyo na iende hivyo. Sometimes we need to value life. I know maybe there are some bosses who might watch this. If you are any boss in Gulf, you are an employer, you might listen to what I'm saying. I'm trying to say that these maids who are working for you, they are also human beings. There is no way, if there is a misunderstanding, there is no way you can throw somebody's daughter outside your house at midnight and you assume that nothing has happened. So if you are a boss, just remember this maid is also a human being and she deserves to have a conducive environment. I know there are some Arabs who watch my clips, but they say maybe I don't speak the language they understand. I want to tell you today, if you understand English, I'm telling you that we are also human beings. We want to be treated well. The way you can treat even your daughter or your relative, anybody. So this Arab boss decided to throw a Kenyan maid outside the house at midnight. And then the girl has been missing since 10th of April. The office doesn't care. That is her Kenyan office, which is called Lion Star. They don't care about the whereabouts of this girl. Worldwide Agency of Saudi Arabia, they don't care. But now we have decided to share their contacts in case of anything. If you understand, if you know how to speak Arabic, you can contact this boss and ask him why he decided to throw the girl at midnight and where is she at the moment. You can ask this Saudi Worldwide Agency, are they aware that this girl has been missing since 10th of April? Because the moment information inakuja hapo kwa mtandao, that means ni kitu watu wamejaribu imeshindikana. Emelda anasema, "Ai mom, they take us like slaves aki." And that is true. Belinda says, "Hello luck mom, good work you have done. God bless you a lot watching from Saudi." Thank you. So, kitu mi naomba hivi. I'm just requesting you share this video. Yani tuelewe vile watu wetu wanapitianga. Ukiona kuna kitu, ukiona there is an information imejipenyesha mpaka ikakuja kwa mtandao, jua this is not the only person anapitia. Kumaanisha kuna wasichana wengi ambao wanatupwa nje na bosses wao na wanapotea, na huo ndio ukweli wa mambo. Yaani ukiona any incident imekuja kwa mtandao, just know ni cases mingi zenye uhappen, ni vile tu saa zingine maybe watu wanaweza kunyang'anywa simu kabla hawajasema. So yani watu waelewe tu kuna possibility boss wako anaweza kukutupa nje usiku wa manane. It's not like najaribu kuogopesha watu. This is something we are talking yenye imehappen, imehappenia one of us. Now she has been missing. So ni kitu yenye sio ati ni ya kuogopesha watu. We are creating awareness using real examples, ile yenye ni hii ndio imehappen. Valerie anasema kwani hao maagent wa Kenya huwa wanatakanga aje na watu wanatuma job ama huwa wanatoa wasichana kafara pia ili watengeneze kazi ama kozi hao ndio wanafaa kutushikilia huko nyuma. What I can tell you, agents wako na power. Agents wako na power. Agent ako na power ya kukutoa kwa boss na kurudisha nyumbani. Na maybe agents, they don't understand their role. Kuna watu wameanza kufungua biashara kama kioski tu ya kuuza sweets. Yaani wanachukulia maisha ya binadamu vile unaweza kuuza sweets. So kila mtu amefungua kashop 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 na hajui rights zake kama agent ama hajui power yake kama agent. Sometimes kuna watu wanaanza hii biashara na hawana know how they have, hawajui, hawana experience yoyote na hawajui yani wako na right gani na wako na power gani. So long as ameshapata mtu ameconnect, ameenda job ni bas. So anaona hey, ati mtu anapokea million kutoka kwa kuuza msichana kwenda Saudi Arabia. Yani mtu anashtuka anasema, ai, mi niko na marelative, I'm going to take them. Na yeye hajui huko mbele ati yeye pia ako na nini. Yani ajui ati ako na power, anaweza kuokoa huyu msichana. Unajua akichukuliwa na Mwarabu mwingine atamficha akuwe slave miaka yote. Exactly. Exactly. So Beatrice Ngrote nimekuona. Zipora anasema ni vibaya sana. True. So agent uko na power ya kusaidia msichana wako ambaye umemtuma kazi. That is why tunatafuta Rose, Madam Rose, director, apigie Worldwide Agency ya Saudi Arabia awaambie kuna msichana wa Kenya alitupwa nje na bosi wake ambaye ni huyu na huyu, huyo bosi juu nimepeana namba yake. What is going on? Juu kuna uwezekano, unajua sio bosses wote wanaweza kununua wasichana. Ndio mwenzangu amesema kuna Arabs wengine wakimchukua hivi watamchukua kama slave miaka yote, hawezi jua ako wapi, hawezi jua ako wapi. And I'm going to do a follow up kabisa. Huyu msichana lazima nitafuatilizia nijue what is going on. Itabidi tu because she is my sister. Unaona, lazima nitamfuatilizia nijue what is happening. Juu kama Rose ametudisappoint, she doesn't pick calls, Alipeana empty promise, I'm going to try, haja nini? Hajasaidia. Emelda is saying, but mom, how my agent wanga ni vichwa ngumu. Mimi since I came nilipata shida, but nikiongea na agent alikuwa ananiblue aki, but wajue malipo ni hapa duniani. That is why we have decided to take law into our own hands. We fight for our girls. Unajua watu waonange kama hao maid wanasumbukanga, maybe hata mtu hana time na maid, but sisi ambao ni maids wenye tunafanya hii kazi, we understand what's going on. Unaona, kwa vile sisi ndio tunaelewa shida yetu, we have to tukuje open tuseme what's going on. Unaona, ndio watu wengine wasome. Clemesha anasema good work Mam Debra, maagent wa Kenya, Mungu anaona kama si Mam Nyanchoka tungetupa Wakenya wengi sana. Sijajua hivyo, but I thank God because if I can, kama naweza kusaidia ama through mimi ama through hii platform, tunaweza saidia somebody na aweze kufika tu nyumbani akiwa mzima, mtu mwenye maybe alikuwa anatishiwa kifo, mtu mwenye ako karibu kufa, tumsaidie na aweze kufika nyumbani, inakuanga tu mzuri. Anasema Belinda anasema they have done with you after you are flying, wengi hawa hawajali tena wewe my agent mnamalizana na yeye kwa JKIA. Biashara yako na agent inaishianga airport. That is why mimi watu wananiambianga, kuna watu wanakujanga inbox yangu wananiambia, Lucky Mom, nipe agent mzuri, nipe agent, disconnect na agent. My friend, mimi nasemanga I don't know any agent. Because agent ni agent. Ukipata agent yoyote enda tu na yeye because agent ni agent. Agent ni agent. Biashara yako na wewe inaishianga airport. Period. Hivyo tu. Biashara yako na agent inaishianga airport. Hataki kujua uko wapi, what's going on. Yeye alishapata pesa, ako busy kutafuta new clients, ako busy kutafuta new bosses. So wewe hana haja na wewe. Ukishapanda ndege, wewe ni kama parcel inakuwa delivered na story yako inaisha. But sasa kitu inanibore tu sana ni moja. Mtu unasikia tu mtu anakupigia simu, like mom, napitia hii, napitia hii, napitia hii, napitia hii, unanyamaza. Like, mtu kama Rose aliambiwa sana. Aliambiwa sana, lakini mpaka hata watu wa group yake wakamtafuta na akaamua kuwapea empty promise na kumsaidia. Na bado tumekuja hapa kumwambia. Faith anasema agent wako after money juu ukifika huku wanakusahau. True. Na wacha nikuambie tena. Agent tena akiona unaongea na yeye sana, ukishafika pale juu ni mgeni mgeni, ataanza kukukopesha pesa. Ataanza kukuombaomba pesa. Sasa anakutishia tu usipompea pesa, pia ukiwa na shida hata kusaidia. Wale watu wa akili ndogo kama ya The Lucky Mom pia tunadanganywa sana na maagent. Anakwambia unakataa kunisaidia, saa zingine unaweza patikana na shida na mimi ndio nitakuwa msaada wako. Wanatumia hiyo mambo ya kukua msaada ku blackmail mtu, wanamcon. Agent hawachoki, pesa iwatoshi, yenye wamekuuza iwatoshi. Ukifika pale kazini bado ni omba omba. Hawachokangi na pesa hao watu pia watoshekangi. Lakini ukiwa na shida mtu anakubluetick na story inaisha. Roslyn anasema I remember when I had a problem, agent wa Kenya hawakunisaidia, ofisi ya huku ndio ilinisaidia. Keep up with good work, Mungu tu ndiye atakulipa. Amen. Kemu anasema mimi natoka kwa hii office Lion Star. Hii si ofisi yao, agent wa hii ofisi ako Kenya. Huyo demu ni kama aliuzwa kwenda kwa Mwarabu. Let me reread this statement. Kemu anasema hivi, mimi natoka kwa hii ofisi Lion Star. Hii si ofisi yao. Agent wa hii ofisi ako Kenya. Huyo demu ni kama aliuzwa kwenda kwa Mwarabu. Hebu jaribu kutuelezea Kemkem. Hebu yani hawana ofisi Saudi Arabia ama kunaendaje? Juu alienda na hiyo ofisi ya worldwide. Na kuna uwezekano watu wanakuanga wanatumia jina ya ofisi, maybe ukitafutwa kwa system unakosekana.
Hiyo ofisi ingine na ikikutafuta kwa system unakosekana kwa sababu hao mabroker wanakuuza direct, lakini wanatumia jina ya ofisi yenye iko huko. Rispa anasema shida ya huyo Rose ni kichwa ngumu sana. Oh, Kem anasema anatoka kwa hii ofisi ya Worldwide. Okay. So Kem, unatoka kwa ofisi ya Worldwide. Na hii Lion Star sio ya Worldwide. Hivyo ndio unamaanisha ama? Juu kuna ofisi moja inaweza sanya ya Saudi Arabia kubwa inasanya ofisi mingi za Kenya. So unamaanisha aje? Tufanye to understand. Imelda anasema that is true dear, may God bless you and add you more years. Keep it up, good work, God will pay you up. Amen. Hebu tuelezee kwa sababu tunataka kuelewa hii Lion Star. Na kuna mtu yeyote by the way kwa watu wote wenye wana watch. Kuna mtu yeyote amejaribu kupiga simu mahali popote? Hivyo ndio tunaulizanga saa zingine. Is there anybody mwenye amejaribu kupiga hata kama ni ya ofisi ya Worldwide? Hata kama ni ofisi Kemkem, siulize hiyo ofisi yako ya Worldwide. Kuna mtu amejaribu kupigia Rosie tena, maybe ile anaweza guzwa roho na akachukua simu. Yaani sisikiangi ku give up kwa ile kesi yenye tunaona tunaweza kuweza pia sisi. Sitaki ku give up kwa hii kesi ya Eunice Wanjiru. Juu huyu ni mtu, huyu ni imagine hii sio ati ni huyu ni mtu tunaongelelea. Huyu ni mtu tunaongelelea kuna uhai, sio ati ni parcel. Lion Star inauza wasichana kwa wasichana kwa Mwarabu. Mimi niko na namba ya Worldwide. Sasa ukisema kwa Mwarabu unamaanisha nini? Kwa sababu wasichana wote wanauzwanga kwa Waarabu. What do you mean? Yaani wanapelekanga watu direct. Hivyo ndio unamaanisha? Wanapelekanga watu direct hiyo Lion Star. At least pia watu wa learn ndio wajue tu ukienda kwa Lion Star auendi kwa ofisi, utapelekwa kwa Mwarabu direct. Msichana anaitwa nani dear? I try hii ya Kenya. Anaitwa Eunice Wanjiru Kariuki. Grace mbona anasema hi Lucky Mom, kwani ulirudi Saudi? Hapana, siko Saudi. Nancy anasema haki Lucky Mom, ubarikiwe kwa hiyo kazi na watch nikiwa Saudi. Thank you. Arita anasema may God protect you and our girls. Haki agents. Agents wametushinda. Agents husumbua. Agents by the way wamekuwa sijui aje. Huyu msichana aliwalilia. The last message alituma, alitumia tu sister yake akasema sasa ninatupwa nje na wamechukua kila kitu yangu, niko na nguo ya mwili peke yake. From there amekuwa offline, no communication, nothing. Na mwenye hii namba ya Kenya anaitwa nani? Anaitwa Rose. Huyu anaitwa Rose, ni director wa Lion Star. So kuna huyu mwenye amesema, kuna huyu Kem anasema Lion Star wanauzanga wasichana kwa Mwarabu direct, kumaanisha hawana ofisi yao pale Saudi Arabia. Lakini wakati niliangalia contract form ya huyu mwanadada anaitwa Eunice, niliona contract form yake inasoma Worldwide. Yeye alikuwa ametuma, na ndio naambianga watu kila siku, if you go to Gulf hakikisha umetuma contract yako nyumbani, ile contract form ndio kuna namba ya boss, ndio kuna namba ya ofisi zote. So hizi ofisi zote Worldwide ni moja yao na Lion Star ni moja yao, unaona? So at least ndio hata ukiwa na shida ukianza kutresiwa inakuwa rahisi. So I want to, nataka nisikie tu kwanza, kuna mtu amepiga any number kwa hizo zenye nimepea? Kuna mtu amepigia hata huyo boss wake wa Saudi Arabia muulize where is the girl? Anaitwa Eunice Wanjiru. Kuna yani at least kuna watu wanakooperatingi hapa, mtu anasema nimepigia huyu boss amesema ABCD. Because nimegundua hivyo ndio hao mabosses wanataka. Juu sasa kama huwezi enda kwa nyumba ya kila Mwarabu ukipisha unasema natafuta Eunice. Pin jina ya dem please ma'am. Nilikuwa nimepin ni nini yake. Let me edit. Anaitwa Eunice. Okay. Okay, anaitwa Eunice Wanjiru Kariuki. Eunice Wanjiru Kariuki.
Eunice Wanjiru Kariuki. Nimekuandikia anaitwa Eunice Wanjiru Kariuki. Na mimi nataka kuambia watu sasa we are learning something new here. The moment tunakujanga hapa hivi kwa show, we learn something new. Kuna huyu lisemwalo lipo, huyu mwanadada anaitwa Kemo alikuwa anasema Lion Star wanauzanga wasichana kwa Mwarabu direct. So kuna agents hawataki kufuata sheria. Kupiga kwa boss obvious watadanganya solution ofisi ya hapa, ukipata namba hii worldwide watanini. Vala anasema imani yangu ananiambia kusave, let us just believe in God, but ako kwa mikono ya mtu kama askari, but ako safe. Thank you. Beatrice anasema kama mimi niko na huyo agent nimeshangaa na yeye, nilikuwa na kijana wangu alikuwa anataka kazi aje nje ya Kenya, huyo agent amekula 70K yangu tu bure. Beatrice, pole sana. Kwa hivyo huyo agent ni huyo agent wa Lion Star ama ni mwingine amekula hiyo 70K? Wasichana wetu wanapitianga shida, na mimi naambia anybody mwenye anafanya kazi Gulf, watu waombe sana. Let's pray for one another. Kema anasema Rose for atawasaidia, I'm sure. Na si basi achukue simu. Si achukue simu kwa sababu alikuwa amepromise wale wasichana wa group ya Lion Star akawaambia atawasaidia. Si asaidie huyu msichana, atafute huyu msichana vizuri. Huyo boss aulizwe kwa sababu hakuna vile unaweza tupa mtu in a foreign land. Si hata wao wako na sheria ya nchi yao. Hata mimi nikikuja direct nilikula shida na mdomo nikatoroka. Mambo ya direct haikuangi mzuri kabisa. Oh, Kemo anasema Rosie hawezi kusaidia. Hawezi kusaidia kwa sababu ni vile anapeleka wasichana direct, ndio maana hawezi kusaidia ama kunaendaje? Juu lazima tutajua wale agents wenye hizi ma agencies zimeanza kutokezea tu. Tutajua sasa wale agent wenye sio genuine. Anakupeleka direct kwa sababu anahepa tax, anahepa vitu hapa hivi katikati, anatumia majina ya ofisi zingine ndio yeye afanye biashara. So lazima tutamulika au agents. Because hakuna vile mtu anaweza kuuza hivyo na ukatupwe nje na upotee na hataki kujua unaishi aje. Nitafute Mama Debra nikupe namba ya Worldwide iko online saa hii. Yenye nimepeana sio hiyo. Hebu Kemi confirm. Hebu confirm yenye nimeandika kama sio hiyo, kwa sababu nimepeana namba hapo. Hiyo haifanyi. Na kama unaweza nipatia, unaweza nitumia direct tu hapa hivi kwa inbox. Unipee nitafute. Nitawatafuta hata mimi. Sarah anasema hi ma'am, thank you for your good work. May God bless you and keep you safe. Thank you. Oh, ni vile tu nimechoka, lakini nitarudi tena tusaidie msichana mwingine ule mwenye hajalipwa miezi 6. Itakuja baadaye saa 3 ya usiku. Sasa nasikia kama nimechoka, lakini at least nimepeana information yote ya huyu mwanadada. Wapi na kutumia, nitumie inbox ama hata kwa WhatsApp. Unaona? Ama kwa WhatsApp, wacha nikupee namba yangu ya WhatsApp nitumie direct, nijaribu kutafuta hiyo ofisi. Benedicta Mateka, actually I'm just watching from Kiambu County. Mom, keep up with your work. Really, that lady is missing. Yeah, she's missing. She's missing. Maybe kama hujamuona, I've shared her link. Okay, Kemu ameweka namba ya nani? Kemu, hii namba ni ya Worldwide umeandika? Hii ni namba yako umeandika kama ni ya Worldwide ya Saudi Arabia? Kuja direct aje sasa ama ni wale tunapata bosses airport akiwa na kungoja? Hebu nieleweshe exactly. Okay, Kemi nimeona namba yako. Ni wa direct ni wenye unapata boss ana nini? Anakungoja airport, wewe ni wa direct. Hakuna ofisi unapitia. Wewe ni wa direct, umeuzwa direct.
Hautalilia mtu ofisi yote. Sasa ukipatwa na shida hakuna ofisi unakimbilia. Ni wewe na bosi wako na maisha yako na ubroka wako wa Kenya. Eva Thoyas is saying, God bless you, Mom Debra. Na chenye naweza advise watu sahi, please waende Saudi na kampuni, it's easy and safe. Mtu akipata shida, Mungu atamsaidia watu wake. That is my advice also. Make sure unaenda na kampuni. Lakini sasa ama agents pia huwezi kuwajua. Mtu akwambii ati hii si kampuni. Unaona amejikaza anasema mimi I come from Lion Star. Ukisikia Lion, Lion mzima, picha ya Lion inakuja kwa kichwa yako, unafikiria guy, this is a big agency. Kumbe ni mtu anatumia tu jina kubwa na ako peke yake, then anakuuza direct, unaenda kuhangaika. But I promise I'm going to do a follow up, nijue what happened, kutoka hapo ni nini ilifanyikanga. I know people in the Lucky Mum family, you don't disappoint. I know kuna watu wako na information kuhusu huyu Eunice Wanjiru Kariuki. Najua kuna watu wako nayo, vile watu wameona information, najua kuna mwenye ako na information. If you have any information concerning Eunice Wanjiru Kariuki, huyu mwanadada mwenye ameenda missing after kutupwa nje na boss wake, ukoje kwa inbox yangu. Let's try to look for her. Robbie is like, how is you mama? Miss you. Good job, darling. God award this lady extra a mile in her life. Oh, thank you. Have you posted the lady on your page? Yes, I posted. I posted. Nilimpost 2 days ago, but I've shared the link. Let me share the link again. Maybe kuna watu hawajaona hiyo link. This is the link ya huyo msichana mwenye nilimposti, anaitwa Eunice Wanjiru Kariuki. Ni msichana mdogo hivi, ninamfanya kwenda nyuma hivi, amevaa t-shirt ya white na jeans ya blue. Nilimfanya 2 days ago, ni vile nimekuwa busy, huwa nafuatilizanga kitu nikiweka asubuhi, huwa namfuatilia the whole day, but ni vile nimekuwa busy na sitaacha, sitaruka kwa new case, niache hiyo ya hiyo msichana because hatujamtafuta as the Lucky Mum family. Alikuja when? Wacha niangalie, si umenitumia nini yako, wacha niangalie hii nini yake inasoma aje hiyo contract. So guys, mi naweza waomba tu you share this show. At least kuna mtu mwingine, wewe unaweza kuwa wewe hauna uwezo. That is what I tell people every time. Unaweza kuwa wewe hauna uwezo, lakini you can share. Mwenye ataona atakuwa na uwezo, maybe ni destiny helper, ni mwenye ataona hiyo post yako yenye umeshare. That is what we do here. Kama hujashare hii, just share. Vala anasema he, mimi ni mmoja wao, but kikiumana huwa naongea na ofisi ya Kenya, but ofisi ya Saudi huwa ina participate. Mimi huwa namwambia kama wataki kunipeleka ofisi wanipeleke airport mahali walinitoa. Sometimes pia you need to be courageous as a housemaid. You have your rights. You have the right of expression ya kujiongea. Uko na right ya kusema huwezi kunirusha nje na usitoke hapo ukirushwa nje. Kama kuna watu tumesaidia hapa karibu watatu wenye walirushwa nje wakabaki hapo nje na wakaendewa na ofisi. So uko na right ya kusema mimi msinirushe nje, lakini kuna wenyewe wanakutwist, wanakuambia we want to take you back to the office, wanakuweka kwa gari, unaenda unarushwa to unknown destination. Hiyo ndio shida. Kuna wenye wako hivyo, kuna bosses wengine wako hivyo. Tuombee wasichana wenye wanafanya kazi Gulf. It's not easy. Si rahisi hivyo vile watu wanafikiria. It's not easy, my friend. Valerie anasema tuweni ngangari wakati mwingine kozi ukuonyesha uwaogopi wanakuheshimu. And that is a fact. Kuna mtu anasema